Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
وهذا نداء إلى أهلنا في القدس والضفة الغربية والداخل المحتل بأن يشدوا الرحال إلى الأقصى منذ اليوم الأول لشهر رمضان المبارك.
Mkuu wa ofisi ya siasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amewataka Wapalestina katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel kuandamana hadi msikiti wa Al-Aqsa katika siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
زرافات ووحدات للصلاة فيه والاعتكاف والقيام، وأن يكسروا الحصار عنه. وهذا نداء إلى أهلنا في القدس والضفة الغربية والداخل المحتل بأن يشدوا الرحال إلى الأقصى منذ اليوم الأول لشهر رمضان المبارك، زرافات ووحدات للصلاة فيه والاعتكاف والقيام، وأن يكسروا الحصار عنه.
Ismail Haniyeh amesema katika ujumbe wa televisheni kuwa kuzingirwa kwa msikiti wa Al-Aqsa na kuzingirwa kwa ukanda wa Gaza ni kitu kimoja. Haniyeh alikuwa akijibu tangazo lililotolewa na utawala wa Israel kuwa utaweka vizuizi vya kuingia msikiti wa Al-Aqsa katika mji mkongwe wa Al-Quds ama Yerusalem wakati wa mfungo wa Ramadhani kulingana na mahitaji ya usalama. Ismail Haniyeh amesema kuwa kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan ni sehemu ya mpango wa kuwafurusha Wapalestina wote katika ardhi na nchi yao. Kihistoria, mwezi wa Ramadhani umekuwa ukishuhudia ongezeko la mashambulizi ya Israel dhidi ya Wapalestina haswa karibu na msikiti wa Al-Aqsa, ambapo siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu 2024 inasadifiana na Machi 11 au 12. Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.